Ni nguo za ndani za mtu,
Tafakari, it is the closest, the inner clothes of somebody.
soksi za mtoto,
The boy socks
alafu na kisu katikati.
and the knife in the middle.
Ni watu wangapi ambao hatima za watoto wao na familia zao zimefukiwa kwenye ardhi?
How many people their destiny has been bewitched and been held down at the ground?
Ngoja nikupe siri moja.
Let me tell you something.
Hivi unajua kwa nini wachawi wanapenda makaburi?
Do you know why witchcraft love they love cemeteries?
Wangapi waliwahi kujiuliza kwa nini uchawi mwingi uko kwenye makaburi?
Why a lot of witchcraft is done at the cemetery?
Kuna kitu kimoja ambacho wana wa Mungu hawajui.
There is something people of God does not know.
Ardhi hii imebeba na imefukia na imekula hatima za wengi.
This earth has swallowed a lot of destiny.
Kuna watu wamekufa ni maprofesa lakini hawajaacha chochote nyumbani kwao.
There are people die that prophet, but they do not leave anything.
Wako kwenye ardhi.
They are at the ground.
Kuna siri wachawi wanaijua.
There is a secret that witches know.
You see, mchawi anaweza akatumia hata hatima ya mtu aliyekufa kumfaidisha mtu mwingine.
A witch can use a destiny or a star of somebody who dies to cause somebody who lives to succeed.
Even stars. Kuna nyota nyingi zimefukiwa kwenye makaburi.
There are a lot of stars that have been buried at the cemetery.
Sio kama naongea na mtu.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Watu wengi wamekufa na hawakutimiza malengo yao.
A lot of people die and they never reach to their destiny.
Wachawi wanajua namna ya kuyatumia.
Witches know how to use your destiny.
Ndio maana huwa wanaendaga kwenye makaburi kutafuta hatima ambazo hazikutimia, nyota ambazo hazikufikia kwenye malengo,
That's why they go at the cemetery to find the destiny that was never used, the star that was never reached to their destiny,
kuwapa watu ambao ni mimi na wewe.
to give people that, that is you and me.
Umenielewa?
Do you understand?
Kama mtu anaamini akichukua nguo yako, akichukua kitu fulani na akaweka manuva kama alivyoweka,
If somebody believes, if he can take a close of something from you and use it in witches, and you have been captured to,
wewe unafungwa milele. Kuna mtu amesimama mbele yako right now
there is somebody stand before you right now.
anayesema kila kilichofukiwa chini kinachokuhusu,
That's everything that is been hidden in the ground concerning you.
kilichotamkiwa jina lako, jina la familia yako, jina la biashara yako, popote kilipo hiyo ardhi itapike katika jina la Yesu.
Anything that was mentioned, your name, the name of your family, the name of your business. Kalambro.
EMM TV, God with us.